Sawa, sasa hivi tunaizungumzia Ukimuona mzee wangu.
Yeah, mkimuona. Yani kama mkimuona jamani, mtamwambia namtafuta.
Yeah, story behind kuhusiana na ngoma ya Mkimuona ambayo hatuifahamu zaidi ni ipi?
Mkimuona haina story kubwa behind, lakini ni ngoma moja ambayo mimi binafsi nilikuwa cha kwanza kabisa sitaki Chino aingie kwenye ile nyimbo. Ni nyimbo yake pendwa, anaipenda nyimbo kuliko maelezo. Tulibishana sana, mwisho wa siku akaniambia basi kaka, sikia mimi nakuwekea hela. Hii nyimbo mimi nikiimba vibaya, wewe chukua hela nitoe. Nikiimba vizuri, nachukua hela yangu na kwenye nyimbo na kuwepo. Haina shida, akakaa pale akaimba, mimi mwenyewe ndo nimemrekodi. Kwa mimi mwenyewe nilikuwa amazed na the way anavyoimba kwenye hiyo nyimbo. So naweza nikasema yani story behind ni the way tulivyokuwa tunaitengeneza nyimbo. Haina story behind ya kwamba mimi eti kuna mpenzi wangu namtafuta, no, mimi sijawahi kufikia hatua hiyo kwamba naanza kumtafuta mpenzi mpaka namuimbia, hapana. Hajaitokea, lakini the way tulivyokuwa tunaifanya hiyo nyimbo, ukisikiza hiyo nyimbo ni classic sound. Kuna vitu ambavyo tumesample kwenye ngoma ya Brandy. The way ilivyoimbwa tofauti sana. So yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.